Ana kibarua si haba. Kwingineko, wafanyabiashara katika kaunti ya Migori wameunga mkono hatua ya kinara wa NASA Raila Odinga kufululiza hadi kortini ili kupinga matokeo ya kura ya urais, ambapo tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ilimtaja Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi. Na Samuel Rumo ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza la biashara katika kaunti hiyo na viwanda tawi la Migori amesema kwamba hatua hiyo itawawezesha wafanyabiashara kuendelea na shughuli zao za kila siku bila shida yoyote. Rumo vilevile alimshukuru Bwana Odinga kwa kuchagua korti kama njia ya kusuluhisha tashwishi hiyo iliyotokana na kutangazwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi. Alisisitiza kuwa machafuko ya kisiasa ambayo yameshuhudiwa katika kaunti ya Migori yamesababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara, haswa kwani baadhi ya waandamanaji walivunja maduka na kuiba bidhaa zao.
Baba ashindwe, matangazo yameshindwa, biashara imekuwa mbaya hapa na pale, watu wa kubebwa hawako, biashara imeharibika kabisa. Basi according vile aliongea, sasa naona biashara imeanza kurudi, sasa tunasubiria tu matokeo.
Chairman ya IEBC walisema kwamba zile results ambayo tulikuwa naona kwa TV haikuwa ya ukweli, na baadaye akatangaza kwamba Uhuru ndiye ameshinda. Sasa sisi hatutaki vita, tunataka watu waende kwa kotini, na kama koti itaamua watu waende kwa uchaguzi mpya, tunakubali tufanye uchaguzi mpya ya president.